Mzee, najua sisi hatutaki kukaa hapa na kuharibu muda bure.
Aki Mungu wangu, Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu nisaidie.
So kitu iko, hebu tuelekeze mahali vijana wake wako.
Mungu wangu nisaidie.
Tunataka kuchukua mahali Musyoka yuko na msichana wa mama.
Mungu wangu nisaidie.
Mimi bado jua.
Aki ningelijua singekuja
Bado jua aje? Mzee,
Bado jua.
hapa.
wewe mganga usijifanye hapa ati hakuna
Ni heri kwenda
Hakuna kitu
kitu hujui.
kwa uombaji
kujifanya.
Daktari, kuna muiba hapo.
jameni, ningeomba Mungu wangu kuliko kuja ugangani jameni.
Eh? Hakuna kitu kujua. Eh.
Ai.
Hakuna kujua.
Wewe kila kitu unajua na kila kitu unachojua ni hutaki kutuambia.
Hujui. Kwa hivyo hata hii kuku nilileta imeenda bure tu.
Sio kwenda bure, imeshafika kwa Mlianguku.
Na si nilikuwa nimeleta kuku ndio uweze kunitatulia mambo yangu. Mi lazima nitokee hapa leo hii nikijua Musyoka yuko wapi na msichana wangu yuko wapi.
Wewe mama, kwa nini ukusikiliza wakati nilikwambia nendo lete kuku?
Ai. La sivyo urudishwe chini tena na huyu.
Eh?
Huyu wako mnoma sana kukuliko.
Nakwambia mambo ya Musyoka na msichana wako bado jua hiyo.
Mi siwezi nikakusamea kama sijajua.
So mganga, mbona unataka kusema mambo ya Musyoka na msichana wake wewe sijua?
Kusema uongo, kusema
Hiyo siwezi nikajua.
Na wewe mwenyewe ndio umejua mahali umewapeleka.
ama ni madawa zake zimeisha zimwelekezi huko.
Nakwambia hata saa hizi sikumbuki mahali Musyoka na msichana wake.
Ukumbuke kitu yote. Nataka tukuweka ukumbuke.
Ya kwanza mama, pole sana, nakuomba msamaha.
No.
Pole.
Sasa msamaha ya nini unamuomba?
Lakini sikusamehei kabla sijajua maneno sana leo yuko wapi, Musyoka yuko wapi kwanza.
Pole. Pole.
Niambie mahali Musyoka yuko na msichana wangu ndio niweze kukusamehe.
Hata nipige hii picha hivi.
Mimi mpaka saa
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
kwanza, jambo la kwanza, mimi sina ubaya na wewe.
Jambo gani hilo unataka kuniambia?
Na wacha kuingilia mambo yangu. Wewe sina ubaya na wewe, natembea uende, waniachie kazi ambayo naendelea na kufanya.
Mzee, ngoja kwanza. Kuna mahali mimi sitakuelewa. Hauna ubaya na mimi aje?
Nakwambia utembee. Nakwambia utembee uende, sina ubaya na wewe, nimejua wewe ni uko na nguvu, lakini nakuomba kwa heshima uniachie hii kazi yangu niendelee naye na ushike njia uende.
Okay. Kama unataka niende, kuna jambo moja mimi nataka unifanyie. Na hilo jambo ambalo mimi nataka ufanye, kama unakumbuka huyu mama, unamkumbuka vizuri sana.
Bado, bado, bado.
Mzee, mbona unataka kujaribu nini? Kujifanya hujui mambo yoyote?
Wacha ni mjue.
Ananijua Mlianguku.
Kweli. Huyu mama alikuja kwangu.
Na alikuja kufanya nini?
Oh, alikuwa anakuja. Kwanza nakumbuka huyu mama nimeshaenda kwake nikiwa nimetumwa
Umetuma na nani? Umetuma na masetani wako?
na kijana mwingine. Alafu siku nyingine akakuja hapa kwangu kitaka nimtafutie msichana wake.
Na huyo msichana wake yuko wapi?
Mama, kumbe ulikuja kama hujatuambia.
Alikuja nimsaidie
Umesikia akisema mambo ya
Ulikuwa
msichana wake.
kuku.
unakuja kama sisi hatujui kabisa.
Na hata akalete kuku.
Sisi tunakufuatilia hapa, kumbe umeleta kuku hapa.
Hata huyu kuku ndiye alikuwa amemleta hapa kwangu.
Yeye ndiye alikuwa amekuletea huku huku.
Kuku ndiye alikuwa amemleta na anataka ajue mahali msichana wake ako.
Eh?
Ya kwanza mama, pole sana, nakuomba msamaha.
No.
Pole.
Sasa msamaha ya nini unamuomba?
Lakini sikusamehei kabla sijajua maneno sana leo yuko wapi, Musyoka yuko wapi kwanza.
Pole. Pole.
Niambie mahali Musyoka yuko na msichana wangu ndio niweze kukusamehe.
Hata nipige hii picha hivi.
Mimi mpaka saa
Yaani nashtua.
Msichana wangu yuko wapi?
mimi saa hizi
Hujui. Kwa hivyo hata hii kuku nilileta imeenda bure tu.
sio kwenda bure, imeshafika kwa Mlianguku.
Na si nilikuwa nimeleta kuku ndio uweze kunitatulia mambo yangu. Mi lazima nitokee hapa leo hii nikijua Musyoka yuko wapi na msichana wangu yuko wapi.
Wewe mama, kwa nini ukusikiliza wakati nilikwambia nendo lete kuku?
Ai. La sivyo urudishwe chini tena na huyu. Huyu wako mnoma sana kukuliko.
Nakwambia mambo ya Musyoka na msichana wako Bado jua hiyo.
Mi siwezi nikakusamea kama sijajua.
So, mganga, mbona unataka kusema mambo ya Musyoka na msichana wake huwezi jua?
Kusema uongo, kusema
Hiyo siwezi nikajua.
Na wewe mwenyewe ndio umejua mahali umewapeleka.
Ama ni madawa zake zimeisha zimwelekeze huko.
Nakwambia hata saa hizi sikumbuki mahali Musyoka na msichana wake.
Ukumbuke kitu yote. Nataka tukuweka ukumbuke.
Mrudishie nguvu akumbuke.
Hakuna chochote hiyo maneno ya Musyoka na msichana wake bado sijua.
Mama, tunaweza ongea na yeye muelewane hapa mahali watoto wako wako kabla ya kitu yoyote itamfanyikia.
Naam.
Najua huyu mzee hapa mahali yupo ni kujifanya anajifanya.
Sasa.
Na yeye mwenyewe anajiona kama ako na nguvu ya kufanya kitu yoyote. Mzee,
Mlianguku, tafadhali niambie mali Musyoka yuko tafadhali. Musyoka.
Musyoka, Musyoka.
Nani Mlianguku? Nataka kujua mali Musyoka yuko tafadhali. Isiwe msichana wangu amepotea, Musyoka amepotea na project pia imepotea. Niambie tafadhali.
Project potea. Na
Yaani unafanya ipotee tena?
project potea na vile vile Musyoka na msichana bado jua mahali wako, lakini hata hivyo potea.
Aki sikusamehei. Aki hapa hakuna msamaha.
Hata apotee.
Aki hakuna msamaha.
Hata apotee.
Hakuna msamaha. Hayo yote nimefanya zimeenda bure.
Naona tu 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 mapenzi.
Ni kazi ya bure nimefanya.
Mapenzi.
Hakuna msamaha hapa na kusamehea. Daktari, siwezi msamehea. Afadhali wewe ukiwa na nguvu sasa uweze kunisaidia. Ona.
sasa mama, nikuulize, wewe mbona wakati ulikuja kupata usaidizi, ni kipi kilikufanya mpaka ukaleta huyu kuku?
Sasa ni yeye mwenyewe aliniambia ati nikitaka mambo yangu iwe shwari nilete kuku.
Ulete kuku.
Hata nilimleta usiku kama watu waoni.
Na wewe huyu kuku ulimtoa wapi?
Nilinunua.
Ulimnunua? Yeye mwenyewe ndiye alikuagiza ulete kuku mwenye anafanana hivi.
Jinga kwanza.
Aliniambia nilete kuku mweusi, ni vile sikupata mweusi, so mimi nilileta huyu amechanganya rangi.
Huyo ni huyo ni uhusiano wa Musyoka na msichana wake. Tu tu tu. Ndio nimewaweka hapo. Na huyu ni mama, hata yeye potea kabisa.
Ai, hata mimi unataka kunipoteza.
Na project hata hiyo ndio nimeipoteza na ikaya hapo.
Aki hapa nimekuisha. Aki hapa nimekuisha. Naambiwa
Mali niko
So, mganga,
nipotee. Aki nisaidie tafadhali.
ngoja kwanza. Mama, usilie na tulia, tulia kwanza.
Mbona nasema nipotee kabisa?
So, mganga, hii kusema Musyoka na msichana huyu mama, hii ni kumaanisha umewafanyia nini?
Afadhali ningeenda kwa muombaji kuliko kuja kwa mganga.
Sasa alikuwa amesema anaenda kwa muombaji.
Si mimi nilisema naenda kwa muombaji.
Si
Mbona ulitudanganya kwanza?
hii ni kushikanisha.
Unajua kitu ya kwanza acha nikwambie.
Sasa nilienda kwa huyo Dorina nikapata hayuko.
Hii ni kupoteza mama.
Sasa nikaona kuliko nirudi na huyo ako na nguvu, sasa nikaona niende nimbembeleze kama
Hii ni kupotea kwa project.
Sasa wacha nikwambie the truth venye iko.
naweza kubali anirudishie mambo yangu.
Unaona huyu mama wakati
Tu tu.
I wish I knew
tulikamata hawa,
Tu tu.
comes last.
yeye ndiye alikuja akaongea na huyu mzee.
I wish I knew comes last.
Akasema
Tu tu.
Ningelijua jameni, ningelijua.
waachiliwe. Time yenye waliwachiliwa, unajua mimi nikikuweka ndani na complain amekuja amesema uachiliwe, hakuna kitu kingine unaweza fanya.
Ningelijua singekuja hapa jameni. Ni heri kwenda kwa Mungu kuliko kwa
So alienda akachelewa.
Mama,
So alikuja mpaka
mganga. Ai.
hata ukienda kwa
akanilipa, kuna 10K ililipwa.
Ai.
Mungu, hata
Aki ni heri kwenda kwa Mungu kuliko kwa
Yeye mwenyewe ndiye alitoa. Si ndio sasa
ukienda kwa
mganga.
wakakuja sijui ni kuelewana, sasa ndio hii kuku
Mungu, wewe
Hebu kidogo a minute.
ikakuja.
ndio umekosea makosa.
Hebu eleze. Director, kuna kitu ambayo tulikuwa tunajua.
Afadhali ningeenda kwa Mungu.
Wewe umekosea.
Nasikia mama, hebu eleze. Elezea mafans wajue kitu inaendelea.
So kuna watu wengi wamekuwa wakiuliza huyu na Musyoka tuliwakamata
Wewe kuna kitu najua.
Awe anaendelea kulia.
walienda wapi?
Tusimame hapo waelezee.
So
Wakati ulitoka hapa,
the truth is wakati nilikamata huyu Mlianguku na
Ningelijua ningeenda kwa muombaji.
ulikuja hapa
Musyoka
I wish I knew
nilikwambiaje?
tuliwapeleka ndani.
comes last.
Kwanza nilikwambia
Time yenye tulimalizana nikaenda
I wish I knew
ukitoka hapa
nikawabook.
comes last.
usikule nyama ya nguruwe, nilikwambia hivyo.
Huyu madhe alienda akaongea na huyu Mlianguku
Nilikwambia usikule nyama ya
Haukuniambia.
wakaelewana.
nguruwe.
Mpaka madhe mwenyewe ndiye alitoa 10K.
Nilikwambia hata usilale na bwana wako.
Wakatoka yeye na
I wish I
Umesikia?
Musyoka.
knew comes last.
Nyama
We?
After wametoka, saa hii mimi hata nashangaa ikisemekana kuna kuku alileta huku.
nikakwambia usikule nyama. Kula nyama. Lakini sina mimi hata hapa hakuna kuokoa wewe.
Noma sana. So mama ana double cross. Anaona aenda hivi aenda hivi.
Tunajaribu kufanya kazi lakini saa zingine unapata tumerudishwa nyuma.
Wewe ndio umekosea.
Ningelijua singekuja hapa.
Hata nendo nitie
Ni heri kumwomba Mungu jameni kuliko kuenda kwa mganga.
yule kibibi wangu ako wapi? Aondoe huyu mama hapa, ameleta ushetani hapa.
Ningejua ningelienda kwa Mungu kuliko kwa mganga.
Aondoe huyu mama, ameleta ushetani hapa.
Ona sasa.
Amuondoe hapa.
Amesema ameharibu mambo yangu yote. I wish I knew comes last. Ni heri ningeenda kwa muombaji kuliko kuja kwa uganga. Ai Mungu wangu.
Sha.
Melanu wangu.
Ita wapi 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 kibibi?
Melanu wangu.
Kibibi.
Melanu wangu.
Kibibi.
Kuja ondoa huyu mama hapa.
Sasa Kibeti ndio nani mganga?
Hii ni ofisi yangu.
Aki project yangu pia imepotea hivyo.
Lakini mganga, nimesikia hapo ukiomba huyu mama msamaha.
Ai, aki afadhali kwenda kwa muombaji. Siwezi msamehea sababu ameniharibu kabisa.
Mimi siombangi msamaha. Mimi siombangi msamaha.
Lakini si umemwomba msamaha hapa nikisikia.
Ona.
Siombangi msamaha.
Unaombanga nini? Unaombanga nini?
Nilikuwa namwambia anisikilize. Sio mimi angeomba msamaha, angeomba babu zangu msamaha.
Na mababu zako wako wapi?
Wanakaa huko Usimuni.
Uzimuni. Haya.
Usimuni wanakaa huko.
Tunataka umpeleke huko akaweze kuomba mababu msamaha.
Atawaomba kupitia kwangu, na mimi ndio nitaita mababu wakuje
Mzee, najua sisi hatutaki kukaa hapa na kuharibu muda bure.
Aki Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu nisaidie.
So kitu iko, hebu tuelekeze mahali vijana wake wako.
Mungu wangu nisaidie.
Tunataka kuchukua mahali Musyoka yuko na msichana wa mama.
Mungu wangu nisaidie.
Mimi bado jua.
Aki ningelijua singekuja
Bado jua aje? Mzee,
Bado jua.
hapa.
wewe mganga usijifanye hapa ati hakuna
Ni heri kwenda
Hakuna kitu
kitu hujui.
kwa uombaji
kujifanya.
Daktari, kuna muiba hapo.
jameni, ningeomba Mungu wangu kuliko
Udungi.
Hakuna kitu kujua.
kuja ugangani jameni. Ai.
Hakuna kujua.
Wewe kila kitu unajua. Na kila kitu unachojua ni hutaki kutuambia. So mahali imefika tusianze kupimana nguvu mimi na wewe.
Unatakaje?
Tunataka utuelekeze mahali kijana yuko na msichana.
Ananiangalia vibaya. Mbona niangalia hii?
Wewe kwanza tokeni hapo kwanza.
Eh?
Watoka wakienda wapi?
Tokeni hapo muende mbali sana nyinyi.
Wakienda wapi?
Daktari, naweza kaa hapa tumwangalie vizuri.
Msiende, msiende, msiende.
Unaweza kaa.
Acha nikae nikuangalie vizuri mzee.
Ati
Msiende jameni. Aki
Anitishia leo.
mnisikumbuke ati mnaniweka kwa mnanipeleka polisi.
ningejua ningeenda kwa muombaji.
Nyinyi.
Mzee, hakuna mwenye atakuweka kwa gari akupeleke mahali popote. Lakini kitu ambacho tunataka kujua, Musyoka na msichana huyu mama yuko wapi? Unaweza kutuambia sasa hivi mahali wapo ama wewe mwenyewe unataka kivipi?
Aki Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu.
Wacha niite babu wangu aniambie ukweli wa maneno.
I wish I knew counselors.
Haya, sisi tumekupatia muda wa kuita mababu wako.
Ningelijua.
Akwambie ukweli wa maneno.
Kadi yangu imepotea, hata kuku wangu ndio huyu.
Na hakuna mahali tunataka kusonga kutoka hapa.
Na kwa nini wewe uko pamoja na huyu mama?
Hata kuku nilimletea na pesa na
Uko pamoja na huyu mama?
Usitake kujua kama niko pamoja na yeye.
Na kwa nini anaita, unajua anaita Mungu?
Mungu, Mungu wangu.
Na ukisikia
Na unajua Mungu ndiye mkubwa kuliko mimi na ndiye amenipa uwezo wa kufanya hii kazi.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Na akimuita hivi nasikia damu inasimama.
Mungu wangu. Mungu wangu, Mungu, aki Mungu wangu.
sasa, sijaiona Mungu akipatia uwezo wa waganga wa kufanya hiyo kazi.
Mungu wangu, Mungu.
Si wewe ni mganga?
Enyewe
Si wewe unafanya vitu zako za giza?
Mungu wangu, Mungu wangu, ai, Mungu wangu.
hakuna kitu ya giza.
Si wewe unapoteza watu?
Mimi sipotezi watu, napata pesa.
Mungu wangu. Aki amepoteza watoto, amepoteza msichana wangu na my
Unapata pesa?
Kama singekuwa napata pesa na kupata kuku ya kukula, ungeipata hapa.
son in law. Ai. Amesema atanipoteza hata mimi.
So Musyoka wako wapi?
Ningelijua, ningelijua.
Kabla hujafanya nikasirike. Mzee, nataka
Unataka
Ningelijua, ningelijua.
kujua mahali Musyoka na huyu msichana wa huyu mama wako.
wewe mbona ukiniguza wewe hapana kuguza kichwa, wewe unarudisha nguvu.
Hebu tuambie mahali Melanie yuko jameni.
Mzee, naona hizi vitu zako. Usione nisianze kusipika mateke mahali niko hapa sasa imefika.
Mungu wangu.
Wewe uko nguvu kuliko mimi ama nini mbaya?
Mungu wangu.
Sasa kama unataka kujua mimi niko na nguvu kukuliko wewe,
Wewe unatakaje? Unatakaje? Unatakaje?
mzee.
Si angeshikwa jameni kama amekataa
Mimi
Unaona mzee?
tumpeleke ndani.
Sasa tutamshika na wewe mwenyewe ndio unaenda kumtoa.
Niangalie hapa.
Nani? Siwezi mtoa. Huyu mkimshika sasa sitamtoa. Si amesema hata mimi nitapotea. Sababu amekataa kusema mahali Musyoka yuko na Mela, na afadhali ashikwe.
Wa?
Na tuende tuongee na polisi kama wanaweza mchapa kufia huko ndani.
Polisi, hata polisi hakuna, leta polisi nitawaroga.
Mungu wangu.
So uko na uhakika utafanya haya mambo yenye umesema?
Ona sasa kuku ndio hii. Anamdanganya nimletee kuku, hakuna kitu amefanya.
Kuku wa kukula. Unasikia tena ni mnono. Ya kuku.
Mama, unaweza amka na hiyo kuku wako uende naye.
Sasa sioni kama nitabeba huu kuku sababu unajua huwezi jua amefanyia nini kuku. Naweza enda na huu kuku nikagongota na gari
Kuku ata
Hata akienda na yeye, akienda na yeye hakuna kuamuka tena.
huko barabarani. Siwezi enda na kuku mimi. Siwezi. Kitu ishafika kwa uganga tena niende nayo.
Mama, niko hapa mimi ndio mwenyewe nimekwambia ubebe kuku uende na yeye.
Haya hapana. Sasa naenda kumfanyaje na siwezi mla. Siwezi kula nyama hii kuku.
Kuku ulikuwa umemfuga. Si kuna mahali.
Ajaribu.
Nilikuwa nimemfuga tayari amemnywesha madawa, siwezi enda naye kuku. Hata naweza enda naye nyumba yangu ikachomeka, siwezi. Ishaenda ugangani siwezi. Sasa unaona vile namfanya? Siwezi enda naye. Ona?
Mimi usijali, mimi niko hapa na wewe, ndio maana huu kuku.
Ai, siwezi, labda wewe umchukue huyo, mchukue, mimi simbebi.
Haya, unajua
Unaona vile amemfanya? Ai, siwezi. Hata pengine nikienda naye ndio mtoto wangu atazidi kupotea, akose kurudi aende ng'ambo.
kuna kitu nimekuambia muongee na mganga kuelekeze mahali watoto wako wako na hutaki. Kwa hiyo unataka nikusaidie upate watoto wako?
Si uniambie mahali msichana wangu wako tafadhali. Aki naomba uniambie mahali msichana wangu wako.
Wewe si ulimpeana aenda akaolewe?
Nani? Kumpeanaje?
Daktari.
Ulimpeana aenda akaolewe.
Na hiyo kuna kisu iko hapo, hiyo ni ya nini ameweka hapo?
Kisu ako wapi? Huyu. Huyu kisu ni wa
Huyu ni kisu kama anataka kumchinja huyu kuku afanye
Kuku.
nilikuwa nataka kukata huku kuku nikule.
sacrifice kidogo ya
Alisema atamkata atairishia damu.
Ni kunywe nionje kwanza.
Sasa unaona ni mwerevu hataki, anataka tuende alafu amchinje nini amukule.
Unajua hiyo, unaona? Unaona vile amelala? Angalia vile amelala.
Aki niambie msichana wangu ako wapi, wacha kutupotezea wakati na mambo ya kuku.
Wewe unataka kujua mahali msichana wako?
Pamoja na Musyoka.
Daktari, tusaidie tafadhali.
Ai, Mungu wangu, Mungu
Niambie.
Tuone kama huyu mzee
wangu. Mungu wangu. Mungu wangu.
atapeana watoto na ndo tuanze kudeal na Musyoka alete mali ya Melan.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Huyu mama ache kuleta.
Arudishe tu mali ya msichana wangu.
Huyu mama pia si mtu mzuri bwana.
Nirudishie mali
Ndio hivyo, alafu
mganga.
yangu.
anakuja anaanza kulalamika ati mapepo ndio.
So
Wewe nimekwambia sina ubaya na wewe, na waache nifanye kazi yangu.
hata kama una ubaya na mimi, hata mimi sina ubaya na wewe. Kitu nisikize kwanza mganga.
Niambie.
Nisikize kwanza mganga.
Akinirudishie msichana wangu.
Mimi kitu hiko hapa
Wewe unatakaje?
kabla sijafanya mambo yoyote ama kabla sijakutendea kitu mbaya, nisikize kwanza.
Unajua
Mimi nataka unielekeze mali watoto wa mama wako.
bwana mkubwa.
Hivyo tu.
Nikuelekeze.
Ukiniambia mahali umewaweka ama mahali umewafungia, sitakuwa na shida na wewe.
Mimi hapana kufungia mtu. Hao watu kishaenda kutembea
Na wewe
Kutembea
na
mwenyewe
wapi?
bado Musyoka
Kutembea wapi?
Mlianguku.
Kutembea wapi?
Niko na swali.
swali.
Niko na swali.
Mlianguku kutembea wapi?
Uliza.
Wako pamoja?
Saa hizi
Kutembea wapi? Ama wasichana wangu walienda kutembea mbinguni jameni.
sidhani hawako pamoja.
Daktari tuangalilie tuambie kama wako pamoja.
Ama wameenda kutembea mbinguni jameni.
Hawako pamoja. Mnataka nani kwanza?
Tunataka Melan.
Melanie.
Hata tutaki Musyoka, tunataka Melan.
Melanie ndio mnataka.
mama,
Akiturudishie mtoto wangu tafadhali.
naomba unyoshe mkono hivi.
Mtoto wangu. Mtoto wako.
Naomba unyoshe mkono tu. Mimi sijakuomba unyoshe mkono kwa mganga.
Oh, kwako hivyo.
So nataka kuona msichana wako kama wako na Musyoka. Kwa kusema kweli, kijana wako sasa hivi, msichana wako sasa hivi vile tunaongea na wewe, yuko yeye peke yake.
Yuko peke yake.
Na sasa hivi mganga atuambie amepeleka wapi Musyoka.
Musyoka ndo amekula mali ya Melan. Tunataka mali.
Musyoka ndio tunamtaka.
Hizo ndo tunahitaji. Hata tuna haja na yeye sisi.
Mimi nataka kusema hivi. Mimi pana jua mambo ya Musyoka. Najua mambo ya msichana kwa sababu mimi ndio nilimtupa. Na sasa nataka kumlete saa hii.
Ulimtupa wapi?
Mlete basi.
Nilimtupa anda kangaike huko na sahau na mambo yote ambao walikuwa anaendesha na Musyoka.
Mbona ufanye hivyo? Mbona ufanye hivyo?
Mama hakuongea vizuri, hakusema vile anataka.
Nilisema, nilisema.
Yeye ni kwanza kuita miungu za huku.
Hapana, nilisema nataka mali yangu irudi na stakabadhi.
Anaita miungu za usimuni, anaita miungu za usimuni huyu mama.
Sasa hivyo ndio vile unasema daktari.
So ukuwa unataka itaita Mungu za usimuni?
Si nilikwambia nataka mali yangu.
Msichana anaitwa nani?
Anaitwa Melan.
Babu, ulinituma kwa hii kazi na ukaniambia wakati nitaanza kuifanya na nitaanza kufufua, nifufue na ukweli. Na wakati nitaanza kuitana niwaite na warudie watu wao. Baba, nipatie uwezo sasa. Kuna huyu msichana wa huyu mama anaitwa Melon.
Melan, Melan si Melono.
Babu, babu, babu. Anaitwa Melanie.
Melan.
Babu wa mbinguni huko usimuni. Niletee, nipe, nipatie huyu msichana.
Letea huyu msichana. Kwanza naona msichana alikuwa ameanza kuhangaika, na kwa sababu ya hiyo mimi namuita akuje. Mama, leta mikono yako ya mbili.
Naam.
Itana. Nikigonga upande mmoja unaitana, unataja jina ya msichana wako, unasikia?
Ndio. Melan. Melan.
Unasema Melan njoo. Tu, tu.
Melan njoo. Melan. Melan njoo. Melan njoo. Melan njoo.
Msichana wako. Nyorosha mikono chini.
Muite sasa.